Welcome back, ladies and gentlemen, to Kenyan Media Daily Updates. Niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninakupasha yale ambayo vijana wa Gen Z wanaendelea kufanya kote nchini kipindi ambapo wanaendelea kurenovate taifa la Kenya. Hichi ndicho kituo nambari moja pekee ambacho kinakupea matukio kutoka kote nchini. Kwa hivyo tafadhali relax, piga subscription, share kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu at least. Unajua wananchi katika kaunti ya Nakuru ambayo inaongozwa naye Mama Susan Kihika, as I think, wameweza kuamua kufunga jiji la Nakuru na kuweza kuamua kufunga biashara, na wakaambia wanabiashara kwamba njoo mjiunge na sisi, we want accountability, we want to renovate this country. Hatutaki kurenovate hii ama hili taifa kipindi ambapo nyinyi mmeweza kufungua biashara. Msifungue biashara alafu goons wakuje waibe, alafu mwanze kusingizia ni vijana wa Gen Z. Hii ni kaunti ya Nakuru ambao wameweza kuamua kuandamana. Nimeweza kukua nikiwaeleza kwamba masuala ambayo yanawapeleka barabarani, wanataka accountability, vile vile wanataka corruption iweze kuisha, wanataka kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers iweze kukomeshwa katika taifa letu. This is the same county where President Ruto was on Monday, date 15th of July. President Ruto tried to hijack the protest, at least kwa kuweza kuambia, oh, mnaelewa haya maandamano hii yanakuwa sponsored na kutoka rubaa za kimataifa, oh, sasa acha kuandamana. Vijana wakaweza kumwambia tulia. Anyway, pata taswira kwanza kutoka kaunti ya Nakuru jinsi ambavyo mambo yalivyo, alafu nikuelezee mingi tena zaidi. Hawa vijana wa Nakuru County wameweza kumuonyesha na kumudhihirishia William Ruto kwamba Wakenya wanajua kipindi cha siku ya Jumatatu tarehe 15 Julai uliweza kukuja Nakuru na ulikuwa umetumana pesa kuelekea kwa governor wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ili kununua vijana wakuje kuchia, oh William Ruto, hey William Ruto tosha nini nini, kipindi ambapo unawatesa wananchi. Ha? Unajua hakuna kitu kibaya uende mahali usungumze na watu, watu waone, watu wanaitikia, hey, tumekubali kila kitu ambacho unasema, sawa, tumesikia kwamba tutaenda maandamano, alafu kesho yake tena ukute wako kwenye maandamano. It's kind of embarrassing. It's kind of embarrassment. Na hapa inadhihirisha kwamba alikuwa amewanunua wale ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano wake. Kama hangewanunua hii leo hawangeenda maandamano. Trust me. Na kuna vijana ambao waliweza kunipendeza siku ya Jumatatu kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa upande wa Nakuru. By the way, vijana wa Gen Z hawaogopi mtu yeyote. Vijana hao wameweza kusema kwamba wanaogopa tu uji moto, kwa sababu uji wa wimbi ambao ni moto unachoma sana. Wamesema kwamba kitu ambacho wanaogopa ni uji moto. Hawaogopi rais, hawaogopi askari, hawaogopi Recce Squad. Wao wanaogopa tu uji moto na njaa peke yake. Why am I speaking like that? Just imagine on Monday President Ruto alikuwa Nakuru.
Ako hapa na gari lake na watu wako hapa. Si unaona hii ndio gari lake hapa na watu wako karibu na yeye. Anawaambia vijana, tafadhali msiniandalie maandamano. Tuesday msiende kwa maandamano because haya maandamano yanakuwa sponsored na Ford Foundation kutoka Amerika. So Jumatatu yani Jumanne msikubali kuelekea kwa barabara kwa sababu hawa watu wanataka muende kuharibu taifa la Kenya. Lakini brave and courageous Gen Z's walikuwa wanamwambia kwamba bwana, wewe unatupigia kelele, Jumanne tuko na wewe, wacha kutupigia kelele, Jumanne tuko na wewe. Unajua ni vizuri uweze kupata hiyo taswira kwanza.
Unyenyekevu, vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo.
Hiyo ni kelele unatuambia.
Tutaweka amani sisi wote.
Kesho tuko na wewe.
Wangapi wanasema tuweke amani katika taifa letu la Kenya?
Kesho tuko na wewe.
Hiyo ni sauti ya Nakuru.
Kesho tuko na yeye.
Nakuru wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita.
This is a clear indication to William Ruto that hata apite kote nchini vipi, hata atumie pesa kivipi kuweza kununua vijana, hata ajaribu kununua goons, bado vijana watazidi kuandamana. And they only need a pure, transparent, clear government. A government without corruption. Unajua kitu ambacho kinarejesha maendeleo katika taifa letu nyuma, unapata kwamba tunatoa pesa za tax kwenda kufanya kazi, badala ya zile pesa kuweza kutumika vizuri, zile pesa zinaibwa, corruption. Zile pesa zinaibwa, wanasiasa wanapeleka milioni 20 kanisani kama mchango, alafu tena tunaenda kukopa mabilioni kutoka rubaa za kimataifa. Sasa tuko na mzigo mara mbili. Mzigo wa kwanza, tunatolewa tax ambazo ni za juu ziende kujenga taifa, zinaibwa. Mzigo wa pili, tunakopa mikopo ikuje kufanya maendeleo, na ile mikopo inapotea. That's why we need a clear, transparent government. A government without corruption. Tukimalizana na maeneo ya Nakuru, nataka tuweze kupanda ndege. Leo nataka kukupandisha ndege, wapenzi watazamaji. Tuelekee upande wa Baringo County. Hii county inaongozwa naye Benjamin Cheboi. Nao wananchi wameweza kujitokeza kwa barabara wakiandamana. Number one, wakitaka serikali iweze kufanya jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wanataka, kazi ziweze kuundwa kwa wingi, vijana ambao wameweza kuhitimu kutoka kwa vyuo vikuu, college, TVET waweze kupewa. Number two, wanataka county government iweze kuwaelezea jinsi ambavyo wamekuwa wakitumia hela za county. Mambo yamechemka, mambo yamechemka, mambo yamechemka. Benjamin Cheboi na yeye yuko kwenye kikaangio. Kwa sababu vijana wameweza kuingia kwenye county ya Baringo wakitaka accountability pamoja na good governance from Benjamin Cheboi administration and good governance from the president himself. Angalia hapo. Nimekueleza kwamba taifa hili letu bado liko katika harakati ya kukarabatiwa. Kwa lugha ya kimombo tunaita kwamba renovation. Tunataka kuweza kusafisha kila kona ya taifa, iwe serikali kuu, iwe serikali za county, tunataka wazi. Kama ni accountability, tunataka kuweza kujua pesa fulani ambazo ziliweza kutengewa CDF ya government ziliweza kwenda wapi. Wanafunzi wamepata hizo pesa?
Tunataka kuweza kupata madawa ambazo pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando kuweza kununua madawa zimeweza kununua madawa. Corruption iweze kuisha. I'm telling you that in this country we are in a renovation mode. Lazima uwazi uweze kupatikana. Tunataka kuweza kumalizana na government ya juu kutoka executive tuende legislature ama legislative wabunge. Tunataka those wabunges ambao hawataki kuweza kuwafanyia wananchi kazi waondolewe, turudi kwa uchaguzi. Tukimaliza legislative, tunataka kukuja judiciary, tume ya mahakama, nayo tuweze kuleta wazi pale. Hatutaki corruption, hatutaki majaji ambao wananunuliwa. Akina Martha Koome lazima waweze kufanya kazi vizuri. What is your take, ladies and gentlemen? Till next time, this is Eagle 8.